Waheshimiwa wabunge, mtakumbuka kwamba tarehe 12 Aprili Mheshimiwa Mwita Waitara aliomba mwongozo wa Spika akilalamikia kitendo cha Bunge kuwaondoa watumishi waliokuwa wamepangwa kuhudumia kambi rasmi ya upinzani bungeni. Na akaeleza kwamba watumishi hao walikuwa ni wa mkataba na kuwa baada ya mikataba yao kuisha hawajaruhusiwa kuendelea na huduma katika kambi hiyo. Na ilidaiwa na Mheshimiwa Mwita kwamba jambo hilo limesababisha kambi hiyo usumbufu mkubwa na imekuwa kikwazo kwa kambi hiyo kuwasilisha hotuba za bajeti mbadala za upinzani na nyaraka nyingine muhimu zinazoandaliwa na kambi hiyo kwa ajili ya kuwasilishwa bungeni. Na nilikuwa nauliza kama leo kwenye hii bajeti ya ofisi ya makamu wa pili wa makamu wa rais kama kuna hotuba ya upinzani, nimeambiwa hata leo haipo pia. Kwa hiyo ni hotuba ya tatu mfululizo haipo, na sababu yake inavyoelekea ni hilo la kwamba hakuna wa kuandika hotuba hizo. Kwa hiyo akauliza kwa nini ofisi ya kambi rasmi ya upinzani bungeni haina watumishi hao, lakini pia akataka kuuliza je, itahudumiwaje? Na tatu, Spika aseme je, kambi rasmi ya upinzani imefutwa bungeni? Na nne, kwa nini kiongozi wa upinzani bungeni hana gari? Nianze na hili rahisi zaidi la gari, ni kwamba gari analo na lipo na liko hapa hapa kwenye compound ya bunge. Pana jambo tu la kiofisi la ndani kwamba dereva alikuwa anaendesha gari hilo ni mstaafu, kwa hiyo alitakiwa abadilishwe. Sasa pamekuwa kidogo na sintofahamu ya nani aendeshe gari hilo. Kwa hiyo ni jambo la ndani. Mambo mengine, Mheshimiwa Mwita, sio vizuri sana kila kitu kukijadili hapa. Vitu vingine vya kuulizana tu kwenye corridor huko tunafafanua. Dereva huyu ni dereva ambaye alistaafu wakati mzee Sita akiwa spika. Akapewa kamkataba nadhani mwaka mmoja, na ameendelea kupewa mikataba miaka 5 ya Mama Makinda, na ameendelea kupewa mikataba miaka 2 ya mimi nikiwa hapa. Mnaweza kuhesabu karibu miaka 8 au zaidi baada ya miaka 60. Kwa hiyo kwa kweli tumevumilia ya kutosha, sasa ni wajibu kwamba apumzike. Kwa hiyo sioni kama kuna haja tena ya malumbano ya kwamba aendelee aendelee. Ni mtu mzima, sasa ni vizuri kama atafanya kazi kwa mkataba binafsi kwa mtu huko na nini, hilo ni swala lingine, lakini kiserikali haiwezekani tena. Kwa hiyo lazima apatikane dereva mwingine na madereva wapo. Kwa hiyo sidhani vitu kama hivyo, Mwita, vinahitaji sana kuvileta kwenye uwanja hapa. Kwa hiyo gari lipo saa yoyote na madereva wapo. Kwa hiyo sidhani kama tunahitaji sisi kama bunge kwa kweli kunani hilo la gari. La kuhusu watumishi, hili tunaliangalia upya. Tunaliangalia upya. Ni kwamba tuna kambi mbili, tuna kambi ya chama tawala na tuna kambi ya rasmi ya upinzani. Chama tawala wamekuwa na watumishi watano wanaowaleta wao wenyewe kwenye ofisi ya CCM ya kwao hapa bungeni, na tumekuwa tukiwapa mkataba ya muda mfupi. Walipata miaka 2.5 na sasa ilitakiwa utaratibu kama utaendelea au utaendelea wapate mkataba miaka 2.5. Na kambi ya upinzani ni hivyo hivyo pia. Wana watumishi wao, walikuwa na watumishi wanne ambao vile vile nao ni wa mkataba wa muda. Sasa mkataba ule umeisha, uliishia Disemba 2017. Tunaangalia kama kuna haja ya kuendelea na utaratibu huo. Inatupa ugumu kidogo kufanya mambo haya kwa sababu nyingi tu. Baadhi za kiusalama kutokana na majengo yetu haya na hali halisi inavyoendelea duniani hivi sasa, lakini pia kuangalia kama vyama vya siasa vinaweza kuleta watu wao wakaajiriwa na bunge hata kama ni kwa mkataba, iwe kambi rasmi au ya upande wa chama tawala au ya upinzani.
Halafu vyama vingine kama kina Mheshimiwa Zitto yuko peke yake, yeye haleti mtu yoyote, na yeye anahitaji vile vile misaada hiyo hiyo ya kufanyiwa utafiti, watu wa kuwatuma wafanye hiki na kile. Kwa hiyo inaleta imbalance fulani ambayo haijakaa sawa sawa. Kwa hiyo jambo hili tunaliangalia. Tunadhani kwa sasa mawazo yetu ni kwamba ni vizuri watumishi wa aina hiyo wasiwepo. Kwa hiyo hata watumishi wa CCM nao wameshafungashwa virago, hawapo, na watumishi wa pinzani hawapo. Kwa hiyo kuendelea kugoma kuleta hotuba kwa kisingizio cha kwamba hatuna wa kutuandikia, maoni yangu ni kwamba tunajishusha kidogo wabunge sisi. Naamini kabisa tunaweza kuandika hotuba zetu. Kwa hiyo tuandike hotuba zetu. Kama kuna hoja za msingi sana la kwamba lazima tuandikiwe, basi tuna vikao vyetu vingine tunaweza tukavizungumza huko ndani. Nia yangu tusianzishe mjadala mwingine watadaka huko kwamba tuna aina ya wabunge ambao hawawezi hata kuandika hotuba zao wenyewe.